Wapi utasaidiwa. Kitu ya pili, hii check iko na form. Form imebeba jina la mtoto na jina la shule. Check imebeba jina la shule. Kama form inasema shule ni Kisumu Boys na check inasema shule ni Kisumu Girls. Nasema hivyo kwa sababu girlfriend wangu wa kwanza alikuwa Kisumu Girls na mimi nilikuwa Kisumu Boys. Ikisema hivyo, chukua hiyo check, register, enda kwa ofisi kesho, utabadilishiwa check nyingi. Inaeleweka hapo? Kama nilikutumia message nikikuambia ya kwamba umefaulu kupata check, na wewe kufika hapa umemgoja jina la mtoto haujasikia. Sikiza hapa kwa makini ili nisirudie sana. Kama nilikutumia message nikakwambia umefaulu kupata check, tunaelewana? Kisha nimeita jina la shule na la mtoto na hujasikia, usiwe na wasiwasi. Inamaanisha singeweza kukutumia message kama sikuona check yako. Tunaelewana? Usiwe na wasiwasi hata kama umekaa hapa mpaka jioni. Usiwe na wasiwasi. Inamaanisha check yako ili mix na za other wards. So siwezi patia mtu mwingine kwa ward, itabaki hapo. Siku ambapo nitamaliza kupeana checks zote, nitakaa chini, utaandika jina yako sahihi hapa kama hujapata, nitatumia hiyo list. Unaandika jina la mtoto na nambari ya simu yako. Nyamazeni hapo kidogo. Utaandika jina la mtoto na nambari ya simu lako. Nitaenda niangalie zile checks zenye zimebaki, ziwekwe kando, za Embakasi ward, za Utawala ward, kila ward. Kisha nikutumie tena message kujia cheki yako sahihi mahali fulani. Tunaelewana vizuri? So nitatumia alphabetical kuanzia jina la shule A mpaka Z. Kisha nasoma jina la mtoto mara ngapi? Mbili. Ukiwa Z na uko hapa na nilikutumia message umefaulu na hujasikia jina nikiita hapa, usijali, check yako iko imemix na other checks. Nitakuita tena utapata check. Tunaelewana vizuri? Ukiwa hapa na nilikutumia message ya kwamba haujafaulu, usiwe na wasiwasi. Mimi sitarudi hapa kupatia hawa wenye wamepata checks bila kukupatia check yako. Tunaelewana? Na nyinyi pia mnikubalie nirudi niwapatie hao wenye hawajapata, ili ni treat everybody equally. Tunaelewana vizuri? Ukiwa hapa na unafikiria tumeita check mingi sana kwa tribe moja, inua mkono, sema bwana, unatulemea. Hakuna kitu kama hiyo. Kabila hakuna, kwa sababu mtoto ni mtoto, haujui mtoto mgani atakusaidia wapi. Ukiendanga daktari huko, ukisha register jina lako, daktari Msapere hata kutibu kwa sababu wewe ni Mjaluo, mwalimu Mkamba hata kufundisha kwa sababu wewe ni Mkalenjin. So uongozi pia lazima iwe hivyo, sawa sawa. Kuna swali yoyote? Nataka kuanza kazi. Yes ma'am, patie.
Kwangu mimi last time sikupata senti na nilikuwa nimejaza, nikaambiwa niandike, nikaandika, lakini mwisho wake hata sikupata.
Hiyo ni muhimu sana. Utapata a few cases tu wenye hawakupata kuja leo hii, kaa hapo. Usipopata by next week, mimi nitaona venye nikusaidie. Sio, inaeleweka? Kwa sababu hatuwezi muumiza mara mbili, sawa sawa. But mnakumbuka last time hata nilirudi pia nikapeana, so inaweza kuwa tu oversight. So hizo problems zinakuja hivi. Number one, kwa wale ambao walijaza forms na unajaza form na uandike admission number vizuri, watasema mimi ndio nimekula hiyo pesa. Number two, saa zile umepewa check upeleke shule, si unapewanga receipt? Hiyo receipt usiponiletea, ndio sasa unasikia nimekula 50 million yenyu, kwa sababu Auditor General akikuja lazima angalie hizo receipt zinaitwa acknowledgement receipt.
Akikuja akose, atasema nilipeana basari. So usibaki na hizo, peleka hapa kwa chief ama nipelekee hizo risiti Greenspan Mall second floor. Checks zetu venye tulikuwa tunapeana, watu wa Embakasi South walikuwa wanavuka mpaka huko, watu wa Kayole walikuwa wanavuka mpaka Soweto, watu wa Embakasi West walikuwa wanavuka mpaka Donholm, watu wa Kasarani walikuwa wanavuka mpaka Mihango na Utawala. Kwa hivyo other constituencies pia walikuwa wanavuka huku, na walikuwa wanavuka kwa sababu pia wana shida. So chenye nilisema ni begin na nyumbani, yenye imebaki ndio nipange baadaye, because hao pia wana shida. Lakini utapata situations kama hizo, nimeangalia kwa voter register, nimepata nyinyi mpo, nimepata wengine hawako. Kichwa yangu inafikiria labda hii si wa, sijui kama mnanielewa. So situation kama hiyo ndio inaweza fanya mtu mwenye alichukua form hapa genuine asipate tena. Nyingine kama nambari ya simu au kuandika. Tunaelewana vizuri? But hata hawa other constituencies wana shida. Ili mtu atoke Embakasi South ama Kasarani ama Kayole akujie form, inamaanisha ana shida. Sawa sawa. So hao wajumbe pia wapeane watu wao basari vizuri, isaidie kila mtu. Sio ni sawa mama? Tunaelewana vizuri? Swali nyingine la mwisho, patia mama moja pale. Sawa.
Asante sana mheshimiwa. Yangu nasema ni kwamba last year mimi sikupata bursary mara mbili, nilipata message kwamba sijafaulu na yenye inafuata nitapata. So last year sikupata bursary zako, huu mwaka pia. Alafu saa hii pia sikupata ya kwamba nimefaulu, sikupata yenye inaniambia sijafaulu.
Na uliregister kama voter wapi?
Oh, ndio. Sorry. Kura nilipiga hapa social.
Polling station?
Hiyo social hapa.
Polling station gani?
Police station number.
Okay. Sawa sawa.
Okay, sielewi vizuri.
Saa zingine nimewaelezea kwa nini mtu angeweza kukosa. Sio ni sawa? Nimewaelezea vizuri. But ma'am, we unaishi hapa. Nimeona mambo yako. We kaa tu hapo. Round hii pia hujapata message na uli apply. Alafu mimi siwezi sema sasa na kudiscriminate kwa sababu sikujui na hujai nikosea, si ndio? Na hata kama umenikosea, mimi kama mjumbe, mtoto wako hajanikosea. So lazima na kura pia ulinipigia. So kuna hizi cases lazima nizihandle hivyo. But mnakumbuka siku ya kwanza venye nilikuja nikapeana checks ile last year, wenye walibaki nilirudi tena na checks, na hizo checks kuna wenye pia hawakukujia ofisini. Hata saa hii mnaenda kusikia, nitaita majina na utaona wengine wakikujia au wengine hawakujiangi kabisa. Hizo checks zinakuwa huko, ndio huwa nabadilisha naandikia wengine pia saa zingine. So hizi checks nikipeana leo, hakikisha by 10th of January ukujie check yako. Shule inafunguliwa 7th. By 10th of January usipokujia check yako, nitabadilisha hiyo check nipatie mtu mwenye hajapata. Si mnakubaliana na hiyo? So situation kama yako mi naelewa sana mama, naelewa.